Habari za wakati huu wapendwa wote mnaofuatilia darasa zetu katika chaneli yetu pendwa kabisa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Leo imekuja darasa na darasa hili wala halitakuwa na maneno mengi, itakuwa na maneno machache kuelezea namna jinsi ya kumvuta mpenzi, kumrudisha mpenzi, kumtaka chochote mpenzi kimahaba, kimapenzi na kadhalika, vile unavyohitaji kwa yule mpenzi wako, vile unavyohitaji kwa mume wako, vile unavyohitaji kwa mke wako. Basi leo ndio darasa letu litaelezea kwa namna hiyo, ni namna gani ya kumrudisha yule mpenzi ambaye ametoweka, ni namna gani ya kumvuta mpenzi kimahaba, lakini pia ni namna gani ya kuhitaji kukipata kile unachokihitaji kwa mpenzi wako. Ipo talasimu moja ambayo ni mujarabu. Talasimu hiyo inafanya kazi ndani ya siku 3. Lakini pia ni namna gani ya kumtaka yule aliyopo katika mji aje kwa haraka, ule mji aliokuwepo atoke kule akufate wewe. Lakini ni namna gani utatumia njia ya kumfanya mtu kimahaba, kimapenzi, hali ya kuwa mpo katika miji tofauti. Lakini talasimu hii pia ufanyaji wake kazi, aidha kama upo nje ya nchi, upo Marekani, upo nchi za Kiarabu, upo nchi za Afrika, lakini ni mbali na nchi ya ni nje ya nchi, nchi mbalimbali, basi talasimu hii inafanya kazi huko ulipo. Yakapatikana majina, basi naweza nikakufanyia kazi kupitia talasimu hii. Talasimu hii inaweza ikakufanyia kazi hiyo huko ulipo, tena kwa muda wa siku 3. Talasimu hii ni mjarabu sana, kwa sababu talasimu hii ipo katika sehemu namna tofauti tofauti, ikiwemo sehemu ya kujaza yule unayemhitaji, lakini unajaza na ule mji aliokuwepo. Ipo sehemu ya kujaza yale mahitaji, unamwamuru we fulani na kuhitaji haraka sana, uko ulipo, usile usinywe, unitafute mimi, unifikirie mimi kimahaba, kimapenzi. Wewe fulani uko ulipo, basi usifikirie chochote, unifikirie mimi haraka sana uje kunioa. Lakini wewe fulani pia uko ulipo haraka sana na kuamuru kwa njia yoyote, kwa namna yoyote, utoke huko unifate mimi huko haraka sana kwa hitaji lile ninalolihitaji mimi. Ndio talasimu hii inafanya njia au inafanya kazi kwa namna hiyo. Uwe nchi yoyote, basi inaweza ikatumika talasimu hii kupitia majina yako huko huko ulipo. Talasimu hii inakufanyia kazi ndani ya siku 3 na kukuletea majibu ya haraka kabisa. Hivyo basi, kabla sijaendelea mbele zaidi, napenda kumikumbusha wapenzi wote katika chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, ni Dr. Alhaji. Basi napendelea kumikumbusha kwa yoyote yule mwenye haja au mwenye shida yoyote, aidha mkitumia komenti katika upande wa chaneli yetu hii ya YouTube, mara nyingi sana huwa wanakuwa sio mfuatilia kufuatilia sana zile komenti. Mwingine anauliza maswali kwenye komenti, lakini mwingine pia anataka kufanyiwa jambo lolote kupitia kule kwenye comment. Mimi nitakupataje shehe, mimi na shida hii. Napenda kumirahisishia jambo moja. Popote ulipo, uwe ndani ya nchi na nje ya nchi, nambari za simu ndo muhimu. Fuatilia namba ya simu, iandike namba ya simu, kisha unitafute direct, aidha kupitia WhatsApp au kwa simu ya kawaida, muda wowote unanipata masaa 24. Nambari ya simu ni kwa wale ambao wako nje, basi tunaanza na jumlisha plus 255 plus 255 6 22 12 48 12. Lakini wale waliokuwa ndani ya nchi pia ukianza kwa namna hiyo sio mbaya, lakini ukianza pia kwa 06 22 12 48 12 pia unanipata. Hivyo basi twende kwenye talasimu yetu. Je, hii talasimu ni talasimu ya namna gani? Nitaenda kuionyesha talasimu hii na nitaenda kuonyesha pia namna gani ya kuweza kuiandaa hii talasimu ili iweze kufanya kazi ipasavyo. Ili iweze kufanya kazi ipasavyo. Hii talasimu imekuwa ni mujarabu sana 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 sana. Nadhani wengi wao ambao tayari wameshafanyiwa kazi kupitia talasimu hii, basi majibu wameyapata na wameyaona. Hii talasimu ni mujarabu sana sana sana. Hii talasimu imekuwa ni mujarabu sana.
Talasimu yenyewe ni kama hii mnavyoiona. Talasimu yenyewe ni kama hii mnavyoiona. Hii ndiyo talasimu ya kumvuta au ya kumuita yule unayemhitaji kwa haja yoyote. Kama kuna kitu chochote unahitaji akutimizie, basi tumia talasimu hii kwa muda wa siku tatu. Kwa muda wa siku tatu utaitumia kivipi na talasimu hii utaitumia kivipi? Hii talasimu imegawanyika katika pande nne. Hapa katikati utajaza, huku juu utajaza, pembeni utajaza, pembeni utajaza na chini utajaza. Lakini na hapa juu pia utajaza kama inavyoelezea hapo, italasimu jinsi ya kumuita mpenzi na kumuhitaji vile unavyohitaji wewe, kila haja, kila mahaba na kadhalika. Basi tumia talasimu hii, ni mujarabu. Namna ya kuiandaa talasimu hii nadhani kama mnavyoona hapa, hii mizigo jinsi ilivyokuwa tayari imeshaandaliwa. Huu mzigo nadhani umeona hapa tayari umeshaandaliwa. Huu ni mshumaa, unatumia mishumaa meupe. Tumia mshumaa mweupe, lakini uzi pia uliofungiwa hapa, uzi uliofungiwa hapa pia ni mweupe. Tumia na uzi pia mweupe. Chukua talasimu yako ijaze vile unapohitaji wewe. Ukishaijaza ifunge kwenye mishumaa kwa namna hii. Ifunge kwenye mishumaa kwa namna hii. Ukishaifunga kwenye mishumaa kwa namna hiyo, tumia nyakati za zuhura. Tumia nyakati za zuhura au tumia nyakati za mushtara. Tumia nyakati za zuhura au tumia na nyakati za mushtara. Zuhura anapatikana katika siku ya Ijumaa, mushtara anapatikana katika siku ya Alhamisi, lakini katika masaa ya siku au wote wanakuwa wanapatikana kwenye masaa ya siku. Lazima ukumbane na zuhura, lazima ukumbane na mushtara. Kila siku utatumika mshumaa mmoja kumuita au kumvuta mpenzi yule unayemhitaji, au kumfanya akupe ile haja yako unayohitaji, au kumtoa katika mji huu kumleta katika mji huu, au kumtoa katika nchi hii kumleta katika nchi hii, au kumfanya kutimizie lile unalolihitaji. Unatumia kwa muda siku tatu. Siku ya kwanza ukishaandaa hivyo utauchoma tu mshumaa, hauna tena haja nyingine. Lakini siku ya pili utatumia tena huo mshumaa katika nyakati zile zile za zuhura, utatafuta katika masaa ya siku. Siku ya pili utatumia nyakati za zuhura. Zuhura na mushtara zinatumika sana kwenye upande wa mahaba, na ndo sehemu zake, ndo masaa ya mahaba. Kwa hiyo utatumia pia saa zile zile, lakini siku ya tatu pia utatumia saa zile zile. Hakika nakwambia katika zile siku, ile siku ya tatu kabla ule mshumaa ule wa tatu haujaisha, utapata majibu tena ya haraka sana. Utapata majibu tena ya haraka sana. Hii ni onyo, lakini tofauti pia na onyo na misii. Msipendelee kutumia katika upande ambao utakuwa sio sahihi. Mwingine anaweza akatumia isiyo kwa upande ambao sio sahihi. Tumia kwa manufaa na kwa maslahi yaliyokuwa sahihi, kwa sababu hata kwenye masuala ya bosi na kadhalika pia unaweza ukatumia njia hii ya kumtengeneza bosi, kumweka sawa na kukupa ile haja ambayo unayohitaji. Hivyo basi namikumbusha tena, kwenye upande wa komenti inakuwa ni vigumu sana kumifuatiliza, lakini kwenye upande wa masuala ya kunitafuta simu direct moja kwa moja inakuwa ni rahisi sana kunipata. Nakumbushia namba ile ni 0622 12 48 12 plus jumlisha plus, yani ni jumlisha 255 6 22 12 48 12. Kwa wewe yoyote, sehemu yoyote uliopo, uwe ndani ya nchi uwe nje ya nchi, ukituma majina yako basi pia unaweza kufanyiwa jambo hili. Pia anaweza kufanyia jambo hili kupitia talasimu hii ambayo ni mujarabu kabisa, ambayo yenyewe inaenda direct moja kwa moja. Sababu talasimu hii jinsi ilivyotumika, kuna makodama, kuna viumbe ambao wapo humu ambao ndio wenyewe wanakuwa wanatumikisha au wanatumikishwa kimahaba kwenda kuifanya ile kazi kwa haraka, kwa haraka kabisa. Ile mishumaa katika asili ya ile mishumaa ya siku tatu, ndani ya zile siku tatu ni yule bwana kama yukopo mapenzi yamekufa, kwanza unaanza kunyong'onyezwa moyo wake. Ukishanyong'onyezwa moyo wake unakuwa sasa unarudishwa kwako. Ukisharudishwa kwako ndo unamweka sawa sasa ukutafuta. Lakini katika hizo siku tatu ukishamkamata pia ndo tayari umesha Mkamata. Shukrani.